Mtazamaji wa Mandai TV, mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiowike, mo info mo update, ambaye nakupa update mbalimbali. Leo nimeamua nisome kile alichoandika Askofu Bandekile Mwamakula. Ni moja ya kitu ambacho huwa mara nyingi nikifuatilia na kuwa naona kwa picha nyingine na picha kubwa zaidi. Ameandika hivi: mwaka 2017 2018 aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo wakati huo alikisaidia kikundi cha watu wengi kupora kiwanja cha kanisa la Moravian la Uhamisho Tanzania mbele ya macho ya askofu na wachungaji na mbele ya macho ya waumini. DC huyo alituma polisi kwenda nyumbani kwa mmoja wa watu wanaohusiana na manunuzi ya kiwanja hiko, akamweka chini ya ulinzi na kumlazimisha ampatie karatasi ya mauziano baina yake na kanisa letu. Lengo nilikuwa ni kufuta ushahidi wa kanisa letu kumiliki eneo lile. DC alikabidhi karatasi ile kwa kikundi alichokuwa anakipambania. Katika tukio jingine, mwaka 2019, huyo huyo mkuu wa wilaya ya Ubungo aliwasaidia tena watu wengi waliokuwa na uhusiano na watu wa mwanzo waliotajwa hapo juu katika kupora kiwanja cha jengo waliokuwa vikimilikiwa na kanisa lilopo likilelewa na kanisa la Moravian la Uhamisho Tanzania. Mkuu wa wilaya alifanya hayo mbele ya askofu na mbele ya macho ya wachungaji na waumini. Katika matukio yote hayo mawili, taarifa zilifika hadi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam enzi hizo akiwa ni Paul Makonda, lakini hakuna kilichotendeka. Tukio mojawapo kati ya hayo, taarifa zilifika kwa maandishi kwa waziri wa mambo ya ndani enzi hizo alikuwa ni Kangi Lugola. Hata huko pia hakukuwa na kitu kilichotendeka. Tulikuja kubaini baadaye kuwa ofisi husika zilikuwa zimepata ushauri kutoka kwa askofu mmoja ambaye waporaji walikuwa na uhusiano naye. Tulikuja kubaini pia kuna askofu huyo alikuwa akikerwa sana na jinsi ambavyo Askofu Mwamakula alikuwa akijihusisha kutetea haki. Askofu huyo alikuwa sehemu ya mfumo ama alikuwa akifaidika moja kwa moja na mfumo uliopo. Kanisa letu lilidhulumiwa pakubwa katika mkoa wa Dar es Salaam kwa njia hiyo, na hadi sasa linaendelea kudhulumiwa haki yake kupata na kumiliki ardhi. Wale watu waliopewa madaraka katika nchi hawatimizi madaraka yao kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, bali kwa kufuata maelekezo na matamko ambayo mara nyingi hujaa upendeleo. Tunaishi katika zama ambazo kuwa na maoni tofauti na itikadi za watawala kunaweza kukunyima haki ya kumiliki ardhi na hata kukupora ardhi unayomiliki. Wiki hii Paul Makonda amesikika akilalamika kuwa kuna watu wanamdhulumu nyumba yake. Makonda analalamika vitendo vinavyoendelea ama kuvikuza wenyewe katika utawala uliopita. Lakini tunashangaa kuona watu wakifurahia kwa sababu anayefanyiwa ni Makonda. Sisi tunaamini kuwa haki haina macho, uba, rangi, itikadi wala dini. Sisi tulio wahanga wa vitendo vya kufinywa haki tunaumizwa kuona Makonda akifanyiwa vitendo hivyo. Tutapenda kuona Makonda anapata haki yake kama kweli ile anayoipambania mali ni yake. Hatuko tayari kuona dhuluma ikiendelea kuipiga pajanja nchi na ubabe ukiumu ama ikihukumu jamii yetu. Kwa sababu hiyo, tunaomba mamlaka husika kuingilia kati swala la Makonda katika nchi inaendeshwa kwa kauli, matamko na vimemo kama Tanzania. Haki nyingi sana watu hupoteza kupitia mikono ya watendaji wa serikali, hasa wale walioteuliwa na rais ama hata wawakilishi wa wateule wa rais. Kesi za dhuluma zinazohusu wateule wa rais ama wawakilishi wao ni chache sana zinazofika mahakamani. Hata kama kesi hizo zikifika mahakamani, mafanikio yake yanakuwa ni kiduchu, kidoncho ama kidogo sana, kwani kule inaweza kuchukua hata miaka 6 kesi kuisha. Watu wasishangilie kusikia kilio cha Makonda kwa sababu tu anayefanyiwa hayo ni yeye.
Kesho hayo hayo yanaweza kumfika pia hata Dkt. Mwigulu, Nape, Chongolo, Mdee, Mbatia, Zitto, Msigwa, Heche, Askofu Malasusa, Shehe Kundecha na hata wewe mwenyewe. Tuungane sote kutetea haki za wengine. Huu ni wakati mwafaka kwa sisi sote kuungana katika kuondosha mfumo wa utawala ulio na mianya ya kufinya haki katika uso wa nchi. Njia iliyo salama ni kupigana kupata katiba mpya. Tunamaliza rai hii kwa kibwagizo cha ushairi ama utenzi wa Mhenga Nyama Eume kisemacho, taa ikumulikiayo usambe haizimiki. Haya ndiyo maneno ambayo ameandika Askofu Emmaus Bandekile Mwakasura. Hakika hii ni moja ya kitu ambacho nimekiona kimepita sana kwenye mitandao ya kijamii, na kupitia hapa Mandai TV nimeona nikisome ili na wewe ujue kwa kina zaidi. Mimi naitwa Kiwike JR.